Wanashuka. Si wamesifu vizuri eh? Simupige basi makofi kwa ajili yao. Bwana wabariki sana. Haleluya. Ni Jumapili njema, Jumapili ya baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Jumapili ambayo ni tofauti katika Jumapili zote zilizopita. Amen. Ni neema kubwa ambayo Mungu ametupatia kuwepo nyumbani kwa Bwana tena leo. Haleluya. Wengi tulikuwa pamoja Jumapili iliyopita, lakini alikulinda tangu Jumapili hadi siku ya leo. Haleluya. Wapo wengi ambao walitamani wawepo kumchezea Bwana, kumsifu na kumwabudu, lakini hawakuweza kupata neema hiyo. Kwa hiyo sikubali neema hiyo ikapita bure. Jina la Bwana libarikiwe. Nina uhakika ya kwamba kila aliyekuja mahali hapa lipo jambo atakalorudi nalo, hatatoka kama vile alivyoingia mahali hapa. Amen. Namtukuza Mungu kwa ajili yako, pia natukuza Mungu kwa ajili ya familia yangu ya kimwili ambayo Bwana ameilinda, na siku ya leo amenipa tena neema ya kusimama mbele ya watakatifu nikiwa mzima. Amen. Ni neema, sio udhoefu, ni neema, kwa sababu madhabahu haizoeleki. Amen. Haleluya. Haleluya. Bado mnanipenda? Hapana, mnanipenda bado? Bwana wabariki sana. Haleluya. Sikiliza, madhabahu ya Betania ina nguvu. Ni kwa sababu gani nasema ya kwamba madhabahu ya Betania ina nguvu? Kama kuna mwenye anapinga aweke mkono juu. Kumbe wote tunaamini, si ndio eh? Haleluya. Nasema hivi kwa sababu huwa kuna mambo yanatendeka hapa madhabahuni, lakini watu wengi hawapatie thamani mambo hayo yanayotendeka mahali hapa. Si askofu anayetenda, sio mchungaji anayetenda, bali ni Baba yetu aliye mbinguni, yule ambaye tunamwamini katika kweli. Haleluya. Huyo ndiye anayetenda. Mimi sina uwezo wa kutenda lolote bila yeye. Askofu hana uwezo wa kumponya mtu bila Mungu, lakini yule Mungu tunayemtumikia huwa tunaona kitenda. Haleluya. Nilisikia watu wakishuhudia mambo mbalimbali. Amen. Lakini pia Biblia inasema wanitafutao kwa bidii wataniona, si ndio? Amen. Amen. Kuna gharama katika kuona mkono wa Bwana ukitenda. Ipo gharama. Hakuombi hela, hapana. Ni bidii yako wewe na moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yeye si kama wale wengine ambao wanasema unapokuja kuniona lazima uje na 500,000 au 300,000. Hapana. Bidii yako tu inatenda kwenye maisha yako. Amen. Nimemwona mwanangu mahali hapa, ni muda mrefu alikuwa hajafika. Hebu nakuomba mara moja njoo. Chapa makofi wakati anakuja madhabahuni. Haleluya. Inawezekana wengi hawamkumbuki au wengi hawamjui.
Amependeza.
Bwana asifiwe. Wangapi wanamkumbuka mama huyu? Bwana wabariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tunaposema ya kwamba Mungu wa madhabahu ya Betania huwa anatenda, tunao uhakika na ushuhuda ambao unashikika na kuonekana. Amen. Amen. Tumesikia mama anasema ya kwamba aliponywa kichwa wakati anafika madhabahu haya. Sikiliza, waliomwona huu mama wakati alikuja Betania mara ya kwanza wanaweza kushuhudia alikuwaje. Na kuomba alamu.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi huyu mama namshangaa. Yaani alipokuja mara ya kwanza, kwanza alikuwa hatamaniki kwanza. Tusemeshe kabisa ule ukweli.
Afu alikuwa amekonda. Alikuwa anakuja, alikuwa anapenda kukaa pale yeye na mwanae. Yaani hata kama picha zingekuwepo ikawekwa ukaangalia ungeona kama kuna mabadiliko. Kuna saa unaweza fikiria tunasema tu kwa sababu ya hapa, lakini Mungu anatengeneza watu.
Sikiliza, hapa hatupigi debe, hapana. Sio debe tunayoipiga ili wenda waje wengi. Haleluya. Njoo kwa faida yako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tungikuwa kama wale wenzetu, ushuhuda wake tu, tungekuwa mabilionea, si ndio Baba Mkude? Haleluya. Umama alipoingia mahali hapa alikuwa amekata tamaa. Alikuwa hana tena tegemeo la maisha. Alikuwa sijui ni mfananishe na nini. Unaona mfagio, si ndio? Fagio. Alafu fagio ulichukue, uchukue kiroba au gunia ulifunge ndani ya nguo zile, aha, balo ile ya nguo za kunichagua ndo ufungie kwenye fagio. Upo. Ndivyo huyu mama alikuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa kama fagio, alafu tumbo lake lilikuwa mahali hapa. Kiukweli mimi nilipomuona anaingia siku hiyo, nilizani ya kwamba ana mimba. Au nasema huo.
Kweli.
Alipoingia mahali hapa, tumbo lake lilikuwa utafikiri ana mimba ya mapacha. Waliitwa watu kuja kuombewa, hata kusimama dakika 5 alikuwa hawezi. Aliletewa kiti akakaa. Haleluya. Kipindi hicho tulikuwa na mama askofu. Aliniita nilipokuwa nakaa pale, kipindi hicho tulikuwa tunakaa huku. Kaniita njoo, nikaja. Akanambia, mama mchungaji, kipindi hicho nilikuwa sijao mchungaji. Akanambia, ebu weka mikono yako kwa mama huyu umuombee. Nikamwambia si ana mimba? Akanambia hamna, hana mimba, bali amevaa roho ya mauti. Ni miaka mingapi imepita?
Miaka 3.
Miaka 3. Haleluya. Alikuwa amevaa roho ya mauti. Jina la Bwana libarikiwe. Nikamwombea, tukaomba, akaondoka. Hakukata tamaa, akarudi tena akaombewa. Mpaka leo nilipoona anaingia pale, mama Mkude akanambia umemwona? Haleluya. Saizi angekuwa amekufa na jina lake limefutwa, wanakumbuka tu marehemu fulani, si ndio? Alikuwa na magonjwa. Acha jieleze kidogo, alafu tutaenda kulisoma neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Zainabu, jina la ubatizo naitwa Masa. Nilibatizwa hapa hapa kanisani. Mimi nilikuwa Muislamu na nilikuwa na matatizo ya moyo na ini. Kwa kweli nilikonda afu nilivimba tumbo. Lile tumbo likawa kila baada ya mwezi naenda kutolewa maji ndoo moja Muhimbili. Lakini nilihangaika sana sana. Baada ya kupita tu hapa kanisani, nilipita tu njia, sipajui na sijaelekezwa na mtu. Sababu mimi nakaa Mbagala. Nikaona roho ya Mungu ikaniambia nishuke. Nilikuwa naenda Kinyerezi, nikashuka hapo, nikapandisha, nikauliza njia ya kanisani hapo, nikauliza, nikapandisha hapa. Kweli nilikaa pale, mchungaji alikuwepo na kuna mama mmoja alitokea Kongo na Isa alikuwepo, ni wakaniombea. Kwa kweli nikawa natoka Mbagala vile vile naumwa, nikawa nakuja hapa Ijumaa, nakuja na kesha, Jumatano nakuja, nikapokea roho ya Mungu, nikabatizwa kabisa, na namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nilivyo. Nikapata hela, nikaenda tena Muhimbili, nikachekiwa moyo, nikaambiwa sasa hivi moyo wako unaendelea vizuri, na tumbo lile lilinywea, yani hii nikarudi kwenye level kwa sababu lilivimba. Mpaka sasa namshukuru Mungu. Navaa vizuri, maana nakuvaa nikupo siwezi kuvaa, nikivaa madera yani yenyewe yalikuwa hadi yananibana. Kula nikupo si usingizi silali. Basi namshukuru Mungu nikaendelea na maombi mpaka hivi nilipofikia hapa. Na kitu kinachonifanya mpaka nisije hapa kanisani, mimi sasa hivi naishi mbali. Nimefiwa na mamangu pale Mbagala.
Sasa nilipofika na mamangu sehemu ya kukaa tena Mbagala ikanishinda, kwa sababu siwezi kupanga chumba, hela sina. Nimerudi kwa mamangu mdogo, ni Mkuranga, ambaye anapa juu ya Mkuranga. Nimekaa sasa hivi ndo nimeangalia kuhangaika kwangu, nipo Kongowe leo. Lala roho ya Mungu ikaniambia lazima nije Bethania, hata kama nitachelewa, lakini lazima nitafika.
Oh yes. Hallelujah.
Sijasawishiwa na mtu wala nini, kwa sababu na mwanangu pia amepata ufaulu mzuri hapa hapa, kaombea, maana alikuwa ni chokora, hataki kusoma. Lakini nikamwambia baba mchungaji na mama huyu na hata mama pale, akamwombea, wakanisaidia kadri ya uwezo wao. Mwanangu akafaulu shule ya kipaji yuko Iringa.
Oh yes.
Nampambania anasoma. Nikaja hapa tena nikamwambia jamani, mwanangu kafaulu Iringa, lakini sina uwezo wa kumsomesha. Ni shule ya serikali ya bure, ila kinachonikosti ni nauli. Nikasaidiwa na baba nauli, akarudi likizo na mwenyewe nilikuja naye mpaka sasa yuko Iringa, namshukuru Mungu. Na mimi ninamshukuru Mungu, napambana. Sijaolewa na sihitaji tena kuolewa kutokana na matatizo niliyokuwa nayo, ila namuomba Mungu hanipiganie hivi hivi niendelee na maisha yangu, sababu mtoto wangu mdogo na mwingine mkubwa wawili. Kwa hiyo naomba Mungu anisaidie. Nashiriki tu makanisa mengine tu kwa sababu huku mbali, ila leo nikasema iwe isiwe, hata kama nina nauli ya kwenda, najua mimi kule baba yupo na watu wapo watanipa. Nimekuja hapa na kweli nimechelewa, nimefika saa 5. Piga hesabu kutoka Kongowe mpaka hapa, lakini namshukuru Mungu nimekuja tena Bethania. Sijawaacha, na sio kama simtaki baba wala mama, nawataka kwa sababu hapa ndo nilipopatia uzima. Na Mungu wa hapa ndio alionisaidia mpaka leo mimi nasimama, navaa kiatu kirefu.
Hallelujah.
Nilikuwa hata ndala siwezi kuvaa, lakini nashukuru mpaka leo nashona nguo inanikaa. Baba na mama na Mungu pia wa Bethania kaniponya. Leo nikipita naonekana mwanamke. Mwanzo nikipita naonekana, jamani mpisheni huyo mzee akae. Kumbe sio mzee. Ni mtoto 87 lakini naonekana ni mzee kutokana na maradhi yaliyoniponda. Lakini namshukuru Mungu wa Bethania na sitoiacha. Ni tatizo ni nauli tu ya kuja hapa. Baba, mama, naomba mnisamee, na watumishi wote wa Mungu na watu wote jamani, naombeni mnisamee, sijawaacha. Nashiriki tu katika kanisa lingine la Pentecost, sio kanisa ambalo liloniponya, ila ni Mungu ni yule mmoja tunampigania, lakini naombeni mnisamee, tupo pamoja. Hili ni matatizo tu yaliyotokea jamani, baada ya kufiwa ndo nimepata matatizo kama haya. Naombeni jamani mnisaidie, tupo pamoja na mzidi kuniombea. Nikipata tena nauli nakuja Bethania, sitoiacha. Tupo pamoja.
Hallelujah. Hallelujah. Chapa makofi kwa Yesu. Alikuwa mzee kabisa, lakini sasa hivi ewa, hata akitembea unasema huyu mwanamke amepita. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Yesu anajua kutengeneza jamani. Sikiliza. Hata aniponye ataendelea kuitwa Mungu, asiponiponya ataendelea kuitwa Mungu, anibadilishe ataendelea kuitwa Mungu, asiponibadilisha bado ataendelea kuitwa Mungu. Amen. Nisichelewe sana, leo ni siku ya kusifu na kuabudu. Haleluya. Na tumesifu kabisa, lakini bado hatujaabudu. Amen. Kuna ambaye ana haraka sana ya kuondoka, hata kama saa zetu ni zile zile, lakini hata tukizidisha kidogo haitakuwa mbaya. Si ni siku ya kusifu na kuabudu? Amen. Amen. Ijumaa tulipokuja mahali hapa jioni, kwanza kabla sijasema chochote, baba hayupo, amesafiri, yupo Morogoro, atarudi leo. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Bwana aendelee kumuongoza huko alipo, amrudishe salama. Haleluya. Alitegemea kuwepo Jumapili ya leo, lakini kazi zimekuwa nyingi akashindwa kurudi. Amen. Kwa hiyo wapo watu ambao alizungumza nao kwenye simu. Tutafanya zoezi letu Jumapili. Jina la Bwana libarikiwe. Yote ni utukufu wa Mungu. Haleluya. Nilikuwa nasema Ijumaa nilisimama kuhubiri, lakini nilisikia Roho wa Bwana akinishuhudia ndani yangu kuhusu msamaha. Haleluya. Naomba unipe masikio yako ya roho.
Jina la Bwana libarikiwe. Achia moyo wako ili neno hili liweze kukutoa kwenye level moja na kupeleka level nyingine. Haleluya. Nilisikia Roho wa Bwana akinishuhudia kuhusu msamaha. Nikamuuliza, nifundishe nini nasikia msamaha. Neno la msamaha. Kwa nini msamaha? Haleluya. Kusitokuwa na moyo wa kusamehe inaweza kutusababishia madhara makubwa ndani ya maisha yetu. Usipokuwa na moyo wa kusamehe inaweza kuwa sababu ya maisha yako kusitoendelea. Kusipokuwa na moyo wa kusamehe inaweza kusababisha hata usifike kule ambapo Bwana ameandaa kwa ajili yako. Usipokuwa na moyo wa msamaha inaweza kusababishia hatima ya maisha yako ikabaki pale pale, usifikie hatima ya maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapokuwa na moyo wa kusito kusamehe, ina maana ni moyo ulio, haleluya. Na pasinge kuwepo dhambi au pasinge kuwepo makosa, basi msamaha haungekuwepo. Tuko pamoja? Ni sababu gani msamaha upo? Ni kwa sababu kuna dhambi na kuna makosa. Pasinge kuwepo dhambi au makosa, hata Yesu asingekubali kwenda msalabani. Nasema uongo? Kwa sababu kama alipigwa, akadharauliwa, akateswa kwa ajili yako wewe na mimi, ili tuweze kuokolewa, ili tuweze kusamehewa. Jina la Bwana libarikiwe. It means dhambi na makosa zisingi kuwepo, basi Yesu hakuwa na kazi ya kuja kufanya. Haleluya. Na wakati wanafunzi wake wanamuuliza, wakamwambia, tufundishe jinsi ya kuomba au kusali. Sala lilowapatia aliwaambia, msalipo mseme Baba yetu aliye mbinguni. Haleluya. Baba yake nani? Baba ya sote tulioumbwa, wote ambao tuliumbwa kwa sura na mfano wake. Ni baba wa kila mmoja aliyeumbwa. Haleluya. Aliye na sura na mfano wake Mungu. Kwa hiyo baba si baba wa walokole tu, ni baba wa kila mwanadamu, ni baba wa kila kiumbe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ninapenda sana wakati anawafundisha, alifika sehemu akawaambia katika sala hilo au ombi hilo, utusamehe makosa yetu. Alituambia tusalipo au tuombapo. Kuna kipengele kinasema utusamehe makosa yetu kama vile tunavyowasamehe. Oh, haleluya. Nani ambaye tuko pamoja? Kama vile tunavyowasamehe walio tukosea. Atusamehe makosa yetu. Ni vyepesi kusema, ni vyepesi kutamka, Na wengine wameichukulia kama nyimbo. Haleluya. Lakini je, kutenda ni vyepesi? Utusamehe makosa yetu kama vile nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Ni vyepesi kutamka neno hilo, lakini si vyepesi kulitenda. Na shetani anajua ya kwamba katika msamaha kuna nguvu. Katika msamaha kuna kunia mamoja. Katika msamaha lipo jambo ambalo linaweza kutendeka ambalo halingiwezekana pasipo na msamaha. Katika kusamehe kuna utukufu. Kwa sababu utukufu wa Bwana hauwezi kuonekana au kudhihirika kama ndani ya moyo wako umebadilisha kuwa makaburi ya kuzika watu, au ndani ya akili zako, ndani ya fikra zako. Unakuwa mzito kusamehe, lakini unakuwa mwepesi wa kumwambia Baba yetu aliye mbinguni, nisamehe makosa yangu. Je, akutendealo ndilo utendea wengine? Mbona ombi hili au sala hili halikuletwa na mitume wake? Aliyeacha sala hili ni Kristo mwenyewe, kwa sababu alijua ndani ya msamaha kuna nguvu. Haleluya. Tunaweza kuwa na safari moja. Jina la Bwana libarikiwe. Katika safari au katika kundi la watu au panapokutania umati wa watu, hapakosi vikwazo, si ndio? Kinachotakiwa hapo ni msamaha tu, kwa sababu wakati tuko wawili au watatu tukiwa na safari moja, ina maana tumenia mamoja, si ndio eh? Lakini katika safari yetu hapata kosa kikwazo, na kikwazo hicho kinapokuja kinaweza kikawabomoa, msinie tena mamoja na msifike mwisho wa safari. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, tunapokuwa wawili au watatu ambao tunakutanisha nia, tunakuja kumuomba Mungu na kutafuta uso wa Bwana. Tunakuja kutafuta udhihirisho au katika safari hiyo, katika maombi hayo, yenda tunaombea madhabahu ya Betania, hata maiti ikija mahali hapa iweze kufufuka. Mzee Mkude, tuko tutaomba, Bwana anauona moyo wetu, lakini usisahau ya kwamba hata shetani anaangalia moyo ndio ile. Haleluya. Atafanya juu chini, alete kikwazo katikati yenu, ili kile tunachoomba kwa Bwana kiweze kutendeka mahali hapa, kisiweze kutimia kwa sababu ya kusitokuwa na moyo wa msamaha. Anajua vyema kusamehe ni vigumu kwa wanadamu, lakini kwa Wakristo ni sharti.
Aliponiambia baba ya kwamba nitahubiri Jumapili, kwa sababu alikuwa na program ya kuhubiri leo yeye. Nikajiuliza, Bwana, ninapokwenda kuhubiri nitahubiri nini? Ile kutafakari, Roho Bwana kanishuhudia msamaha. Nikajaribu kutafuta neno ambalo nikwepe, ikakataa. Kila ninapopanga hivi nasikia napanguka, inakuja msamaha. Bwana anayo sababu. Ana sehemu anakotutoa na kula anakokwenda kutupeleka. Lakini bila kusamehe, bila kuachia sisi hatutaweza kufika ngambo. Jina la Bwana libarikiwe. Roho Bwana anapoachia neno ana sababu. Yawezekana katikati yetu yupo ambaye kuachia ilishaga mshinda kabisa, na neno hili likashuka kwa ajili ya mtu huyu mmoja tu. Na mtu huyo mmoja anaweza kusababishia kanisa zima tusiweze kuona utukufu wa Bwana. Ni kwa nini Bwana ameachia neno hili? Ni ile mtu huyu aweze kusikia neno hilo na aweze kuachia, awe huru na mweke huru aliyemzika ndani ya moyo wake na ndani ya akili zake. Na tuendelee safari, Bwana tufikishe kule tunakokwenda. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukafikiria labda mchungaji anasimama tu kuongea za kwake. Hapana, imeandikwa. Ngoja tusome neno la Mungu. Naomba unisomee Luka sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Biblia inasema, akawaambia wanafunzi wake,
Akawaambia wanafunzi wake,
makwazo hayana budi kuja,
makwazo hayana budi kuja,
lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake.
lakini ole wa yule ambaye anasababisha makwazo.
Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake.
Ingemfaa nini?
Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake.
Makwazo hayana budi kuja. Makwazo yanapokuja hayaitwi. Makwazo yanapokuja hujui shetani kanapenya wapi ili makwazo yaje. Ni kwa sababu gani? Ni ili usiweze kuona utukufu. Ningekuwa wewe ningesema amina.
Amen.
Makwazo hayana budi kuja, na ole wake anayesababisha makwazo. Aliyekuwa anazungumza ni Yesu akinena na mitume wake. Leo amekuja kunena na kanisa la Bethania. Mtu huyo Yesu anasema ya kwamba alikuwa anastahili kufungwa jiwe shingoni. Soma.
Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake, akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa.
Ndio, kuliko kukosesha mmojawapo wa wadogo hawa.
Mstari wa 3.
Lakini
Jilindeni kama ndugu yako akikosa,
jilindeni kama ndugu yako akikosa. Kama ndugu yako akiwa ni sababu ya vikwazo,
muonye,
muonye.
Akitubu msamehe.
Muonye, akitubu msamehe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi ambao tumemjua Kristo tusisubiri aje kwanza aombe msamaha, samehe bure. Haitupasi sisi kusubiri ndugu yangu huyu amenikosea, ameleta vikwazo, amenisababishia shida, kumsamehe haitowezekana yeye apige hatua ili niweze kumwachia na kumsamehe, bali samehe bure kabla hata hajapiga hatua.
Amen.
Nenda.
Na kama akikukosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe.
Akikosa mara ngapi?
Mara 7
Kwa siku. Akisema nisamehe, msamehe mara 7 kabla hata hajatubu mara 7. Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo utakuwa unamshinda shetani wa vikwazo. Hakuna mwanadamu mnyofu chini ya jua, hayupo, lakini ni kwa neema na msamaha wake tu. Je, kama yeye anatusamehe, kila tunapopiga hatua tunamkosea, kabla hatujafumbua kinywa chetu tayari msamaha wake upo. Kwa nini wewe unabadilisha moyo wako kuwa makaburi? Malizia mstari wa 4. Haleluya. Haleluya. Yesu anasema mtu huyu anayesababisha vikwazo anastahili kufungwa nini? Jiwe la kusagia shingoni na kutupwa Baharini.
baharini.
Lakini kumbuka kwamba kuna msamaha. Amesema ingekuwa vyema mtu huyu anayesababisha makwazo afungwe jiwe shingoni na kutupwa baharini, lakini akarudi, ndugu yako atakapokukosea msamehe, muonye, akiomba msamaha msamehe. Ingekuwa hivyo hapangi kuwepo na msamaha, kwa sababu nadhani ni sote tungifungwa kamba hiyo ya jiwe shingoni na kutupwa. Lakini kwa sababu ya msamaha wake alisema ya kwamba ndio, sijui niseme kwa Kiswahili gani, hayo ndiyo malipizi au adhabu ambayo ingepaswa kupewa mtu anayesababishia mwingine vikwazo, lakini kwa ajili ya msamaha hatakiwi kufungwa kamba na kutupwa. Haleluya. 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 Tukijichunguza vyema pale tunaposema ya kwamba mimi yule sitomsamehe hadi kufa kwangu, au ebu rudia nyuma. Yesu angesema mimi sitowasamehe wanadamu hawa, nani angekuwa hai kati yetu? Nani? Hayupo. Tujifunze kusamehe.
Biblia inatuambia ya kwamba alikuwepo baba mmoja alikuwa na watoto wake wawili. Haleluya. Lakini mdogo akataka apewe urithi. Amen. Tuko pamoja? Nisomee Luka 15 mstari wa 10 hadi soma Luka 15, soma mstari wa 10, nitakwambia utakaporudilia.
Biblia inasema, nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Mstari wa 11. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia.
Ndio.
Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali.
Akafanyaje?
Akasafiri
Akasafiri kwenda nchi ya mbali.
kwenda nchi ya mbali. Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
Ndio.
Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji.
Okay. Haleluya.
Amen.
Aliomba nini? Urithi wake, mali yake, yani baba yao awagawie. Alipopata mali alisafiri kwenda nchi ya mbali. Hapa shida si kwenda nchi ya mbali. Hapa shida si kutoka nchi. Hapa shida si kutoka kwa baba yake. Shida ni mali alizilia wapi? Mali alizopewa, shida ni wapi alipokwenda kuzitumia. Shida si kutoka kwao. Shida si kwamba baba alimpa mali, si kwamba aliomba babake awagawie mali zake, lakini shida iliyopo, alienda wapi kutumia mali hizo? Haleluya. Shida sio mali. Shida ni pale alipokwenda kutumia mali hizo. Biblia inatuambia alienda nchi ya mbali, lakini akatumia mali hizo kuziabudu katika uasherati. Amen. Ingekuwa ni mzazi wa sasa, kizazi cha leo, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa mfano, Frank ni mtoto wa mzee Mkude. Anakuja anamwambia, sasa nataka baba, lile gari uuze, nipe nusu yangu, kama ni suruali 10 nipe za kwangu, kama ni nyumba uza nipe za kwangu. Mimi naenda kutafuta maisha yangu. Si ndio? Yenda amemshikia na panga shingoni. Mzee anauza, anampa. Anaondoka akitegemea ya kwamba mtoto ameomba hivyo ili aweze kuanza maisha. Lakini ameenda kufanya nini? Kusambaza, kutapakanya sijui katika uasherati, pombe, katika mambo yasiyompendeza Mungu. Haleluya.
Amen.
Baba atapata habari, mzee Mkude. Samahani kutoa mfano kwake. Tuseme tu ukweli, kizazi cha leo, wenda tuende kwa Ndaki. Ni vyepesi kusamehe. Naambilishe tu ukweli, atamsamehe.
Anatakiwa hivyo, lakini ki hivi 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 ki dunia dunia hakanyagi.
Ni ngumu kufanyaje? Kumsamehe. Kwa sababu gani? Alimshikia panga, ameondoka na mali, Ameharibu kwa uasharati, kwa mambo ya ovyo ovyo, na alitegemea labda mtoto anaenda kuanza maisha. Haleluya, haleluya. Naomba unisomee mstari wa 17
Mstari wa 17, alipozingatia moyoni mwake
na wa 18. Nani huyo kijana?
alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Alisema.
Mstari wa 18, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Amen. Sio vyepesi. Lakini kijana alipojitambua kwamba shida si kwamba alikula mali, shida si kwamba alimshikia mzee upanga, shida alitambua kwamba hajakosea mzee tu, bali hata Mungu. Haleluya. Akasema ninarudi kwa baba yangu. Alienda kufanya nini? Sikumba msamaha. Jina la Bwana libarikiwe. Kabla yeye hajaondoka kule alikokuwa katika nchi za mbali, ambapo alichangia na nguruwe na kutamani chakula cha nguruwe, kabla hajapiga hatua, Bwana aliona nia yake ya kuomba msamaha. Ina maana aliona nia ya kujishusha na kukubali kosa. Jina la Bwana libarikiwe. Yawezekana mzee huyo alikuwa akisema mtoto huyu na alaaniwe, lakini kwa sababu Bwana aliona nia ya mtoto, alitangulia kushika moyo wa mzee Mkude. Alitangulia kufanyaje? Kushika moyo wa mzazi yule ili aweze kutoa msamaha. Sidhani kwamba isingekuwa Bwana baba huyo angeweza kusamehe, lakini kwa sababu kijana amejitambua, akajua nimekosea na niliyemkosea si baba yangu tu, bali na Mungu nimemkosea. Akadhamiria ndani yake, ninarejea kwa baba yangu nikaombe msamaha. Bwana kashika moyo wa mzazi ili atakapofika aone ya kwamba hakuwahi kutenda kosa. Alienda kwa nia ya kwamba ni heri asamehewe, hata weke katika wafanyakazi au anapata chakula, lakini amesamehewa, si ndio? Ila Mungu kwa sababu yeye ni Mungu aliushika moyo wa mzazi. Hakuja kumweka ndani ya wafanyakazi, bali alienda kumpokea akiwa kwa mbali. Akawaita walete mavazi na pete ya thamani, avikwe na achinjwe ng'ombe aliyenona. Umesikia huyo msamaha? Aha. Narejea kwako. Si kwako tu. Tunaposimama kufundisha neno, linatufundisha mara mbili. Kabla sijalifikisha, mimi limeshanifundisha tayari. Haleluya. Unao wangapi umebeba ndani ya moyo wako, ndani ya mawazo yako, umeshindwa kuachia? Umefunga maisha ya watu wangapi? Na si kwa faida yao tu, bali na kwa faida yako, kwa sababu umejitwisha mzigo mzito ambao usingestahili kubeba. Inatakiwa ndani yako siku ya leo ukawaachie hata yule aliyekuia mzazi. Achilia, kwa sababu hutamrejesha yule mzazi. Mwachie uwe huru na yeye awe huru na maisha yaendelee. Alibomoa ndoa yako, achia. Wanaume bado wapo, Bwana ataleta zaidi ya yule Kama hatorudisha yule. Amechukuliwa mke wako, achia, samehe. Bado wanawake warembo wapo, anaweza kuleta zaidi ya yule, lakini inakupasa kuachia. Unapombeba ndani yako na ndani ya akili yako, unafunga maisha yake. Pia unafunga maisha yako, hutapiga hatua kwa sababu umelemewa. Unaomba, unapiga magoti kila Ijumaa, kila siku chumbani, machozi ni wewe kamasi, unaomba Bwana nisamehe, lakini bado unabeba, bado unawafunga watu ndani yako. Maombi yetu yatasikiwa, maombi yetu yatafanya kazi, kama yeye mwenyewe alituambia tunaposali tuseme, Baba yetu aliye mbinguni, utusamehe makosa yetu kama vile tunavyowasamehe waliotukosea. Siku ya leo Yesu anataka achia. Yawezekana biashara zako haziendi kwa sababu umembeba mtu ndani yako. Unaweza kuwa hujasamehe mume wako hata kama unaishi naye. Hujasamehe mume wako hata kama unaishi naye, au mke wako na mnalala kitanda kimoja. Hujasamehe mwanao, jirani yako humlete kanisani kwa sababu hujamsamehe, alikukosea. Mnayefanya biashara pamoja, hujamsamehe, amekukosea, bado unambeba ndani ya moyo wako. Bwana nataka leo uachie. Mnayefanya naye kazi ofisini, labda alisema ni lazima afukuzwe kazini, lakini mkono wa Bwana ukawepo, hukuweza kufukuzwa. Leo bado unambeba ndani ya moyo wako, huyu ndiye adui yangu, samehe. Biblia inatuambia sikusamehe mara 7 tu, bali 7 70, si ndio? Wenda Yesu aliangalia akaona ya kwamba alipoulizwa, ndugu yangu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Aliona mara 7 haitoshi. Unaweza kujikaza ukajikaza ukasamehe mara 7, lakini mara 7 70 utakomesha gusa msalaba. Haleluya, haleluya. Nini kinafunga maisha yako? Nini kinasababisha huduma yako isiendelee? Ni kitu gani kinasababisha mume wako asipige hatua? Ni nini kinasababisha mke wako biashara yake isiende? Kuna jambo alikukwaza, kwa sababu hata glasi ndani ya kabati huwaga zinagongana, lakini jinsi zinagongana sio ndo jinsi zinavunjika. Haleluya. Tunaombwa kusamehe siku ya leo. Tunaombwa kuachia siku ya leo, ili kanisa la Bwana liweze kudhihirika utukufu. Ni lazima tuwe na mioyo iliyoachia na kusamehe. Utukufu wake utapata nafasi ya kudhihirika. Kama hatujaweza kusamehe, hatutaweza kufika kule ambapo Bethania tunataka iende. Kama hatutaweza kuachia, hatutaweza kupiga hatua. Watu wataingia na kutoka kwa sababu hatusamehe. Tuachie. Zamani ulikuwa unaomba, huna kesha, lakini sasa hivi huwezi. Ukiulizwa unasema siwezi. Kwa sababu gani?
Tazama vyema ndani ya vyumba vya moyo wako, hujabeba watu ndani yako, ikasababisha ukalemewa na kurudi chini, utukufu wa Bwana ukaondoka, ukabaki kama lile sanduku ambalo lilikuwa linabeba mbao. Haleluya. Kwa sababu kuna wakati wa Israeli utukufu uliondoka, tupo, wakabaki wanaitwa wanaye Mungu kwa sababu sanduku wanalo, lakini Mungu kaondoka, utukufu haupo. Huyo moyo wa kusitosamehe unasababisha utukufu wa Bwana usidhihirike katikati ya kanisa, usidhihirike katikati ya ibada. Waombaji wanaomba, lakini wengine wanakuja moyo uko kama jiwe. Tuachie, tusamehe, tunie mamoja, tuangalie tunako kwenda na wapi tulitoka. Tuache kudidima sehemu moja. Bwana hakutuita ili tuhubiri mahali hapa tu, bali tuende mataifa. Tutaendaje kama mioyo imefungwa? Tutaifanyaje kazi ya Mungu kama sisi wenyewe hatunia mamoja? Mungu akawaangalia wale watu waliokuwa wanajenga mnara, akaangalia nia yao, akaangalia wazo lao, akaangalia mapatano yao, jinsi wanavyo nia mamoja na spidi walizo nazo. Anasema wanajenga ili waweze kuifikia mbingu. Akasema kwa umoja huu na kwa nia hii, hawa watu watatenda kitu cha ajabu. Hawa nisipowatawanya. Ni kwa sababu gani? Walikuwa na umoja, walikuwa hakuna vikwazo ndani yao wanavyoweka, walikuwa wanasamehe kwa kila jambo. Yenda hapa kukosa wa kupiga mwenzie jiwe kwenye mguu, lakini kwa bahati mbaya wewe mwenzio anakukwatu kwa bahati mbaya, mwingine anafanya kwa makusudi, ila moyo wa kusamehe hamna. Alikuwa amesema atanivunja mguu. Nani kakudanganya? Shetani gani kashika akili yako na mawazo yako? Fulani anaponiangalia na nichukia, unajuaje kama nakuchukia kwa kukuangalia? Ondoa mawazo mabovu ndani yako. Jenga kitu ambacho kitakuwa faida kwa kazi ya Mungu na kuendelea safari ukiwa huna shida na mtu yeyote. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la leo limekuja kwa ajili yako na mimi. Nilijitahidi nihubiri kuhusu kusifu na kuabudu, lakini imekataa. Ipo sababu. Hatuwezi kusifu katika roho kama ndani yetu bado tunabeba matakataka. Hatutaweza kuabudu katika roho kama ndani yako ndugu yako mnaimba naye praise, umemshikilia ndani yako, unajua kanajivuna, kanafanya 1 2 3, na mnasema mko safari moja. Utukufu unaonekanaje? Haitowezekana. Haitowezekana. Tutasifu sana, tutaabudu sana, jasho zitatiririka, lakini utukufu wa Bwana hautakuwepo. Tujitahidi mioyo yetu ikawe safi. Tujitahidi kumwambia Bwana Atuumbie mioyo safi. Ndiyo, sio vyepesi kwako wewe binafsi, huwezi, lakini yu ambaye anatuwezesha yote ndani ya yote, huyo ndiye atakayekuwezesha kusamehe yule aliyekutendea kitu kibaya. Huyo ndiye atakaye, bila yeye wewe huna nguvu. Lakini leo amekuja kuzungumza nao ili uweke moyo wako utayari na ujue kusamehe na kuachia kabisa. Sio kusamehe leo na kesho usema ala msalinifanyia hivi, unakuwa hujasamehe. Yenda wapo wengine wameondoka ndani ya kanisa kwa sababu ya mtu fulani, wameshindwa kusamehe. Leo samehe, leo samehe. Hata ndugu yako kule alipo anasema siwezi kurudi kwa sababu ya Maria Clara, mwambie huko alipo Bwana amesema samehe na urejee katika njia. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Tusipokuwa na moyo wa msamaha, hakuna mbingu tunazozitafuta, hakuna mbingu tunazozitumikia, kwa sababu tunayemtumikia ni mwenye rehema, ni mwenye kusamehe na kusahau anasahau. Anapotusamehe kesho harudi tena kusema mbona jana ukatenda 1 2 3. Je, tuendelee kukaa tukichemsha viti? Je, tuendelee kuchoka katika safari hii kwa sababu ya jambo moja tu? Hili neno ni lako na ni la kwangu. Tukubali, si vyepesi, lakini kubali kuachia. Sio vyepesi, kubali kuachia. Nikupe tu mfano kidogo. Rwanda kwetu genocide waliua sana. Wangeweza kuja na kuua familia nzima wasiache hata kuku. Au wakaua familia nzima, wakapigwa panga la hapa, hiki kikaangukia kwenye shingo, wakatupa kwenye shimo. Kwa neema ya Mungu kaokolewa, wakaenda kutoa wale wadudu na kushona, leo uko hai. Lakini nini kinasababisha bado leo wanaendelea? Ni kwa sababu ya kusamehe. Wanachangia meza moja. Si vyepesi. Aliyeua mama yako, akaua baba yako, akaua watoto wako, akakuacha ukiwa mmoja kama ulimi mdomoni, kumsamehe. Lakini wengi wamemjua Mungu na wamekubali kusamehe. Vipi wewe? Umekwama wapi? Kwa sababu gani ukubali kubaki hapo hapo? Kulemewa na hiyo mizigo si ya kwako. Mwachie Bwana, yeye anaiweza. Tua ukache moyo wako uwe huru. Unalala na mwanaume kitandani, lakini bado unasema meno, unasema hili jamaa hili. Samehe. Unalala na mke kitandani, akaka na mke kesho nitakanyonga. Samehe. Samehe. Achia ili nyumba yako iweze kubarikiwa. Achia, kwa sababu we mwenyewe umegeuza nyumba yako kuwa jeneza, umegeuza kuwa gereza. Achia. Bwana anatafuta pa kupita hapati, kwa sababu wewe ndani yako pamejaa matakataka. Jina la Bwana libarikiwe. Achia. Achia, samehe. Hajakosea Huyo. Waga hakosei. Hajakosea. Walikuwepo weupe, kakupatia mweusi. Walikuwepo matajiri, kakupa maskini. Samehe. Alisema atanifanyia 1 2 3. Alisema. Ulioyasema wewe ni mangapi? Baba alifanya 1 2. Sikiliza. Wakati ninatafakari neno hili, kiukweli Mungu ana sababu. Kuna wakati nilikuwa nakaa nikifikiri wakati nilipookoka ya kwamba nilikuwa nanyimwa chakula na lala njaa. Si kwamba nilinyimwa na mama wa kambo, mama yangu mzazi, jina la Bwana libarikiwe. Lakini ashakufa, lakini nilimwambia baba, ninakusihi, naachia leo, hata kama alininyima chakula, iwe ushuhuda tu, isiwe nagusa moyo wangu tena tatu. Kwa sababu yote ilikuwa ni ushuhuda. Yenda na wewe, hayo ni ushuhuda ambao Bwana ametengeneza ili kesho uweze kusimama na kushuhudia. Utakapoachia naye atakapofungua milango, utasimama na kushuhudia. Ninataka neno hili likalete ushuhuda katikati ya wana wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tusichelewe sana, tumalizie. Naomba unisomee Malaki 4 mstari wa 2 tu tunamaliza. Msamaha. Msamaha. Ukifika nyumbani kwako, kaa tafakari hata wale uliowasahau wakati uko hapa. Mwambie Roho wa Bwana kukumbushe, usamehe na uachie. Unajua wapo wengine tuko pamoja nyumbani kwa Bwana, lakini wapo majirani zao ambao wanawapita hawezi hata kuwasalimia. Wapo wengine tuko pamoja nyumbani kwa Bwana, asubuhi anaamka wamelala kitanda kimoja na mume wake, hawezi kumsalimia. Muulize, umelalaje mume wangu? Hawezi kusalimia mke wake akamuuliza, umelalaje mke wangu, umeamkaje? Kwa sababu ya jambo kidogo ambalo amemtendea. Ni mbingu gani tunazitafuta? Kama ni hivyo, tunapoteza muda wa nini kujepo nyumbani kwa Bwana? Mpende ndugu yako kama unavyojipenda wewe. Kama unapenda kusamehewa, kwa nini usimsamehe mwenzio? Kama unapenda kutendewa mema, kwa nini usitendee mwenzio mema? Tunataka Bwana tutendee, lakini hatutaki kuwatendea wale ambao waliumbwa kwa sura na mfano wake kuwasamehe. Ila sisi tunataka tu tutendewe na Bwana. Sura ya 4 mstari wa 2.
Sura ya 4 mstari wa 2, Biblia inasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu,
Kwenu ninyi mnaolicha jina la Bwana.
Jua la haki litawazukia,
Jua la haki litawazukia.
lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini.
Soma tena kwa sauti kubwa.
Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu,
Kwenu nyinyi, kwetu sisi ambao tunaolicha jina la Bwana,
jua la haki litawazukia,
jua la haki litatuzukia,
lenye kuponya katika mbawa zake,
lenye kuponya katika mbawa zake,
katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje
nasi tutatoka nje
na kucheza cheza kama ndama wa mazizini.
na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Anaambia kina nani? Wanaolicha jina. Jua la nini? Litafanyaje? Litawazukia. Rudia tena na namalizia.
Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama.
Jua la haki likuzukie siku ya leo.
Amen.
Jua la haki likuzukie siku ya leo.
Amen.
Ewe wewe uliyelisikia neno hili, endapo utachukua maamuzi ya kuachia na kusamehe, jua la haki likuzukie siku ya leo.
Amen.
Na utakapotua mizigo hiyo, utarukaruka kama ndama. Huwezi kuonekana wakati bado vipo ambavyo vinakushindilia chini. Vipo mizigo ambayo umejitwisha, ambayo hukustahili kubeba. Hebu tua alafu simame urukaruke kama ndama. Jua la haki likuwakie leo. Jua la haki likuzukie leo. Jua la haki lizukie maisha yako leo. Nyumba yako ikalione jua la haki. Watoto wako wakaione jua ya haki. Familia yako ikaione jua ya haki kupitia wewe utakapoachia. Endapo hatutaachia, tutapita kuwili na jua la haki. Endapo hatutakubali neno hili likaja kuponda ponda mioyo yetu, kubadilisha mawazo yetu, hatutaweza kukutana na jua la haki. Anayerukaruka ni yule ambaye amekuwa mwepesi, ni yule ambaye mizigo imetuliwa, ni yule ambaye amejiacha huru mbele za Bwana, ni yule ambaye moyo wake umetakasika. Huyu atakuwa mwepesi na kuruka mbele za Bwana, kwa sababu nuru itakuwa inaonekana sasa. Huwezi kuniambia niruke wakati nimebeba mzigo wa kilo 500 kwenye kichwa changu na mimi nina kilo 100. Haiwezekani. Lakini nikitua mzigo huu najisikia kuwa mwepesi. Ewe kaka, ewe dada, ewe kijana, wewe mama, wewe baba ulioko mahali hapa ambaye umelisikia neno hili, hebu achia, samehe. Haijalishi ni miaka imepita, leo samehe ili uweze kuwa huru. Haleluya, haleluya. Jua la haki likuwakie siku ya leo. Endapo utaachia, utakuja kushuhudia ukikubali neno hili likakutengeneza.
Utakuja kushuhudia ya kwamba umekuwa mwepesi. Utakuja kushuhudia ya kwamba mambo yako yamefunguka. Utakuja kushuhudia ya kwamba ipo furaha ndani ya ndoa yako. Utakuja kushuhudia ya kwamba biashara zako zinaenda. Utakuja kushuhudia ya kwamba kazini wamekuweka juu. Utakuja kushuhudia ya kwamba hata magonjwa yameachia. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Wakati huo tunaita praise, wakati wanatuabudisha, tuweze kumwomba Mungu, twende mbele zake, tumwambie tuumbie moyo safi, tumwambie tuumbie moyo wa msamaha, tumwambie ajitwishe mizigo hii, tumwambie tupe uwezo wa kuachia, kwa sababu bila yeye kutuwezesha sisi hatuwezi. Lakini yawezekana ukimshirikisha yeye aliyeliachia neno lake.
Moyo wangu,
Naomba Pastor Frank, paza sauti.
moyo wangu, nataka nifanane nawe moyo
Lakini pia Pastor Mkuda atajiandaa kuombea mtoto ambaye wameleta nyumbani kwa Bwana, ambaye bado ni mchanga.
moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe moyo wangu, moyo wangu, you song.
Haleluya. Mwambie Bwana, mwambie Roho wa Bwana kukumbushe.
Moyo wangu,
Haijalishi umekosea, haijalishi umekosea, wewe nenda mbele za Bwana tu, mwambie kuumbia moyo wa msamaha.
moyo wangu, nataka nifanane nawe moyo, sema moyo wangu, moyo wangu, moyo, moyo wangu, you song.
Yes.
Nataka, nataka
Hallelujah. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninaomba unirehemu kwa kutokuwasamehe watu.
tena moyo wangu,
Ninawaachilia mchana wa leo wale watu ambao niliona nimewashikilia kwenye moyo wangu.
nataka
Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie mchana wa leo.
nane nawe,
Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie sasa. Peke yangu nimeshindwa kuachia watu. Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu nisaidie. Imekuwa ni kikwazo. Yawezekana nimeshindwa kuziona baraka zako.
nifanane
Yawezekana nimeshindwa kuona mkono wako ukiponya kwenye maisha yangu.
yeah,
Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, maana yeye ni msaidizi wetu.
sema